Karibu sana mtazamaji kwa channel yetu hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na shando wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na upande wa Kericho basi kuna mili 32 ambayo imepatikana kule, imezikwa mass graving, ambao adult saba wamepatikana na watoto 25, yani watu wazima saba na wa vijana ama wenye umri mdogo 25 wamepatikana kule pande wa Kericho ambao ni mili 32 ikipigwa total, ambao mili hiyo basi imepatikana ikiwa kwenye mifuko, ikiwa kwenye bags ambao ilikuwa imechimbwa kaburi na imezikwa hapo. So mili hiyo basi ilijulikana na mtu ambaye hajulikani, ambao aliripoti kwa polisi. Mtu huyo bado hajajulikana na aliripoti kwa polisi, ni kama polisi wamebana, hataki ijulikane, but aliripoti kwa polisi 4 days ago, ambao polisi ndo wakafanya uchunguzi wao kwa haraka na wakaenda wakapata ni kweli, na ndio basi ikabidi kukaitwa media nini, Al Jazeera pia walikuwa pale, wakaweza ku capture live videos then ikafukuliwa ile mili ikatolewa, lakini polisi wamejitokeza wakasema wanafanya investigations, na usisahau ya kuwa miaka 3 iliyopita kulikuwa mambo ya Shakahola ambao mhusika mkuu ambaye bado yuko kotini mpaka hivi sasa tunavyoongea, lakini bado kesi hiyo bado haijafika mwisho, na hivi basi tunapata yale yaliyofanyika wakati ule ule ndio haya ambayo yanafanyika upande wa Kericho. Na je, watu wanajiuliza, je, serikali iko wapi mauaji haya yote yanapofanyika? Manake Shakahola ingekuwa ni funzo na ingekuwa ni ilitilia mkazo wa serikali na usalama kwa ujumla, wakaweza kukaa ngangari na ku make sure jambo kama hilo haliwezi kufanyika tena, lakini tunaona upande wa Kericho miili 32 imepatikana na haijajulikana nani mwenye alifanya kitendo hicho. Na basi usisahau ya kuwa Mombasa pia kuna mtoto mdogo ambaye aliuliwa ambaye anaitwa Gloria ambaye ni mtoto wa miaka 11 ambaye alikuwa yuko grade 5 ambaye alirepiwa akamwagiwa acid akafungwa mikono na miguu na akauliwa akawekwa kwa gunia akaenda kutupwa. Na pia basi upande wa Likoni mwanadada ambaye alikuwa mjamzito pia naye alifanywa hivyo hivyo, alirepiwa na akauliwa na akatupwa. Wanaharakati wamejitokeza na kuiomba serikali ikiweze kufanya uchunguzi hususan upande wa Mombasa. Wanaharakati wamejitokeza sana, upande wa Pwani I mean, wamejitokeza sana na kumtaka Abdulswamad akiweze kuingilia kati, ambaye ni gavana wa Mombasa County, maanake alikuwa niko Mombasa na kule kulikofanyika kisanga kile cha Gloria pia ni Mombasa County, ambaye pia Ali Nuno ambaye ni commissioner wa Mombasa wa Coast Region amesutwa sana na kuambiwa kuwa basi akaweze kufanya mkazo mambo ya usalama upande wa Coast Region na pia women rep ambaye ni Mama Zamzam pia naye alijitokeza wakati ule wa Gloria na aka make sure atafuatilia kesi hiyo mpaka mwisho kabisa. Na pia wanaharakati wamejitokeza upande ule wa Kericho pia wakati mili 32 ikitolewa, na pia wameitaka serikali kuu kwa ujumla ikiweze kujitokeza na kufanya uchunguzi huo kwa haraka, ikiweze kuamrisha CID ama DCI wakaweze kufanya uchunguzi kwa haraka, ama polisi wakaweze kufanya uchunguzi wao kwa haraka ili mhusika basi akaweze kupatikana na sheria ikiweze kufuata mkondo wake. Hizi hapa video kadhaa na kuwekea, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza na kuomba kuweza kusubscribe na kuweza kuwa kwanza kutazama video zetu zingine.
William Ruto, kuna kitu hapa nataka nikuulize na hii ni important. Hii serikali yako ama we mwenyewe, nimesikia hata kina Kipchumba Murkomen, nilisikia huyu Aaron Cheruiyot, huyu mtu wako kutoka hapa nini Kericho County, huyu senator Cheruiyot. Hii mambo ya mmekuwa mkiongea mambo ya River Yala killings, ti kuna mtu alikuwa anapeleka watu River Yala, and you were alleging this to Dr. Fred Matiang'i. Sasa nataka niulize kwa niaba ya Wakenya wengi sana, hii mili imepatikana karibu 26 yenye imeenda kuzikwa kaunti ya Kericho, mahali Aaron Cheruiyot Mwenye alikuwa anaongea mambo ya River Yala 24/7, na mkaambiwa kwa na Matiang'i, kama mko na evidence enda kotini mumshtaki huko, mumeshindwa kufanya hiyo. Sasa nataka mniambie, hii serikali si ya Uhuru Kenyatta. Hii serikali Matiang'i hayuko ndani. Hii serikali hakuna huyu mtu yeyote kwa serikali, ni nyinyi, wewe William Ruto, Cheruiyot akiwa senator, Kipchumba Murkomen akiwa waziri wa interior. Hii mili karibu 26 imepelekwa pale Kericho, pale grave pale, mumeona iko hapa chini, you can check. Muhusika ni nani? Hii mili imetoka wapi? Ni nani ameua hawa watu wote karibu 26? Mko na security? So could this one now be a confirmation that mkisikia watu wakisema kuwa wakati ule mlikuwa kwa government, Kipchumba alikuwa leader of majority, William Ruto ulikuwa deputy president, River Yala ikifanyika. Sasa Matiang'i hayuko kwa mambo ya hii serikali, is not part of this government, lakini kumetokea more killings na mili imepelekwa pale Kericho kwa Senator Cheruiyot, kaunti yake. Cheruiyot ambaye ni senator Kericho County, miili imepatikana imeenda kuzikwa pale Kericho County. Hii miili inasemekana imetoka Kisii. So nyinyi ndio mko na security, Kipchumba Murkomen, Mkale. Vile vile kuna DCI, ma CID wako, mko na wao, wako kwa rada yenyu. Ruto, you are the president. Where is the source? Who killed these people? Who transported them to Kericho? Who buried them? Tunataka hayo majibu kwanza before tuongee River Yala. Sasa ijibiwe kwanza hii yenye tunaona hapa saa hii. Matiang'i is not in the government. Who is killing now people and dumping them, burying them Kericho? That one must be answered. Mumeshinda mkiwekelea Matiang'i 24/7 mambo ya River Yala. Sasa ni jibu kwa hii jibu Wakenya wengi sana. Hii mambo ya Tuju inaweza kuwa ni diversion, watu wasiongelelee ile miili imepatikana pale Kericho. Who is responsible na those killings? Na you are in control of this government. Who is in charge? Who is responsible na those killings in Kericho? Hizo mass graves zimepatikana pale, watu wamezikwa. What's happening in this country? So mlikuwa mnawekelea Matiang'i for political gains. Amekuwa akiwaambia fungua hiyo mashtaka tuende hapo ashtakiwe. Mnameshinda mkiepaepa. Kuanzia leo msishinde mkiwekelea Matiang'i mambo ya River Yala. Ukweli itafichuka hivi karibuni. Who was responsible in those killings in River Yala and dumping the bodies there? So you must also answer what's happening in Kericho. That's the truth of the matter. Hii mambo ya Tuju nimeona ni kama ni kudivert watu wasiongelee story ya Kericho. So jibu hiyo swali. Tunataka kuelewa what's happening in Kericho. It's important. Sisi ni Wakenya na tunafaa kujua hiyo haki. Hawa Wakenya wenzetu wamekufa wakazikwa pale usiku, ni akina nani hawa? This is equivalent to River Yala. And you were in the system 2022. River Yala ikifanyika kutoka hapo nyuma zikifanyika. So you people, you could be knowing more. So there's something we must understand. Ama God is trying to reveal something. Eventually it will come out. Wait, you are going to confirm this. Wait for the next episode.
Kuweka Ruto ati aliua watu anaweka kaburini ya Kericho. Ruto nani amesema? Mpaka Ruto sasa halali. Unafikiri Ruto amelala kusikia hii mambo? Kole baibai Ruto, mengen Ruto kole mi ng'alek che kokichopchi eng yu. Kolau biik eng yuno kole. Maana Ruto aliongea huko Kisumu ati kuna watu wanaweka Yala. Nyo ibu onde Kericho. So kole Ruto.
Sijui kama umesikia hiyo story yenye imetendeka huko Kericho. Kuna watu 14 wenye wamezikwa kwa mass grave na wamepatikana kwa hiyo mass grave Wakiwa mutilated, like mili zao zilikuwa zimekatwa katwa, wengine walikuwa ma pieces and so on and so forth. So watu wengi wameniuliza, "Mr. Cairo, ni nini ilitendeka?" And this is what happened. So date 20 kuna gari yenye inaingia pale hivyo Kericho, mahali penye kunakuwa na makaburi. Anasema hii gari ilikuwa gari ya government, like it was a government car. Wakati yenye inafika pale hivyo, inaenda inakuta kuna wale macaretakers na kuna wale watu wenye wanakuwa wameandikwa kazi ya kuchimba makaburi pale hivyo. Wanaambia hao watu, "Ni aje, sisi ni watu wa government, tunataka mtuchimbie hapa hivi mashimo za kuzika watu." Of course wale watu ni watu wenye wamezoea kazi, so wanaingia pale hivyo wanachimba ile shimo wakingojea labda kuna mtu mmoja mwenye wanakuja kuzika hawa watu, ama labda wana prepare kwa sababu ya kuzika mtu. Kidogo hivi kwa hiyo gari yenye walikuwa wamekuja, wanatoa miili zenye ziko ndani ya mabody bag, wanatupa ndani ya ile kaburi yenye iko hapo hivyo na wanafunika. In total wanaingiza 14 bodies. So wale watu wenye wanafanyanga pale kwa zile makaburi wanashangaa, ala, 14 bodies zimetoka kutoka kwa hii gari, hata zilikuwa zimebebwa aje? Na hii ni gari ya government. Wanaona hapana, wana suspect kuna kitu yenye inaweza kuwa iendi vizuri pale hivyo. So what do they do? Wanaingia pale hivyo kwa police station, wanaenda wana report, wanasema, "Hey, kuna watu wenye wameingia pale hivyo wamekuja kuzika watu mass grave na wamezika 14 bodies. This must be suspicious." And let me tell you, wakati yenye polisi wanaingia pale hivyo, wakienda wafungue hiyo kaburi, wanapatana sasa na hizo body bags. Some of the bodies ziko nusu, some of the bodies like ziko mutilated, kuna parts zenye zinakosekana, au watu ni kama walipitia a lot of torture. Let me tell you, the government imetoka nje na ikasema ati inafanya investigation, na ikasema kama uko na any information, enda kwa any police station uende ureport. Let me ask you a question. Government car, mtakosaje kujua ya kwamba hawa ni serikali wanafanya hii maneno, eh? Sijui kama mnakumbuka kwa bodies. Unajua hata pia nimesikia jamaa mwingine akisema we haven't known ni mwili ngapi zilitupwa pale hivyo Kware, na ule jamaa mwenye alikuwa suspected ya kwamba alikuwa the one hajaishi kwa mpaka wa leo hii. Mtu mwenye ameua countless people like ana disappear in the thin air mpaka wanaweka 1 million bounty na jamaa hajawahi patikana. The government knows something that we don't know, manze. Hii government manze inatumaliza. By the time this government is done with us, I don't know if there will be a country in this country. Yeah! Tuchukueni kura manze. Mi niko kadi.
We found 7 adults and 25 children who qualify. Some of them are neonates and others are fetuses. So in total, we have 32 bodies. We also found 6 body parts, 4 legs and 2 hands. So those ones we are going to analyze them and we find whether they belong to one individual or many.
With exhumation over, the attention now shifts to the autopsy expected to commence on Wednesday to ascertain the cause of death.
Some of these look like they have come from mortuaries and others from hospitals. So, but we are going to determine that when we finish with the autopsy exercise. I'm not going to say when we are going to start with the autopsies because a lot of logistics will be required. It's not a simple exercise and must be done meticulously.
Jamani, Kenya imejulikana miili 33, 25 ikiwa watoto, 8 ikiwa watu wazima. Cha kushangaza hii miili imefanyiwa mass graving, yani miili mingi imezikwa sehemu moja. Na cha ajabu kingine zaidi ni kwamba hii miili mingine ilikuwa iko vipande vipande, kuna miguu, mikono, miili mingine haina macho, yani miili imeharibika haribika kabisa. Umewahi kuisikia hii? Kama hujawahi kuisikia, then keep listening. Hola, mambo patongo film kopome, niko safi kabisa. Tuendelee kuongelea hii habari ambayo inaendelea huko Kenya. Kilichotokea ni kwamba kwenye makaburi mamoja huko anaitwa Kericho, kama nakosea kutaja ile jina naomba mni correct watu wa Kenya, ila kuna hiyo ground ambayo ni ya makaburi, the same kuna makaburi huku Tanzania. Kuna watu huwa wanakaaga maeneo yale, wanakuwa kama vijana ambao watakusaidia hapa na pale, labda kuchimba makaburi, then unawalipa. Ni namna yao ya kutafuta Chochote kitu au kutafuta hela, wanakuwa wanachimba labda makaburi au kusafisha, wanakuwa unawalipa, wanafanya hivyo. Wanasema kwamba waliapproachiwa na gari ambalo lilionekana kama ni la serikali. Magari ya serikali yanajulikana jamani. Waliapproachiwa na gari la namna hiyo, na hao watu wakaambia kwamba wanaomba wachimbe kaburi kwa sababu wanataka kuzika. So they didn't question kwa sababu walijua kabisa labda hawa ni watu wenye sheria zao, watu ambao wanajua nini kinaendelea pale. So walichimba kaburi kama kawaida. Walipomaliza hapo, wakaambiwa sasa watoe miili kwenye lile gari waweze kuidumbukiza, ambapo wao walidhani labda kuna mtu atakuja kuzika au ndugu zao watakuja kuzika, but haikuwa hivyo. Waliambiwa wao wao waliochimba wachukue ile miili waiweke kwenye ile kaburi na waweze kufukia, na miili hiyo ikaonekana. Kwanza ilikuwepo miili 14 kwenye lile gari ambayo hawa vijana walikuwa wametoa, lakini katika hiyo miili kuna miili ambayo ilikuwepo kwenye begi, kuna miili ambayo ilikuwepo kwenye viroba, miili ambayo iko yani iko nusu nusu, mtu kavunjwa vunjwa, kakatwa katwa vipande ndio vimetoa kwenye begi, ndio wao wakaambiwa wafanye nini? Wazike. Walikuwa wanataka hela, so they didn't say anything there, so wakakubali, wakafanya hivyo. Walipomaliza kazi wale, lile gari la serikali likaondoka. Wao kama binadamu wakabaki na maswali na wakawa na suspicion kwamba hapa kuna kitu hakipo sawa. Walienda polisi wakafungua ile taarifa ya kusema kwamba kuna gari la serikali limekuja na limetuomba tuchimbe kaburi, lakini cha ajabu tumezika miili 14 ambayo haijulikani ni akina nani, lakini mingine ilikuwa iko nusu nusu, tumezika mikono, tumezika nini ambavyo ilikuwa kwenye mfuko. Sisi kama binadamu tunaona ile sio kitu cha kawaida, tulikuwa tunaomba mkifuatilie. Ndio hapo serikali sasa wakachukua hatua ya kwenda kuweza kufukua ile sehemu ambao walionyeshwa kwamba bwana, ndio tuliwazika hapa. Sasa cha ajabu kilichotokea baada ya kufika pale, wakaanza kufukua ili waweze kupata hiyo miili, hata labda wakaipime wajue whatever is wrong. Na cha ajabu zaidi, walivyofukua pale wakakuta miili zaidi ya ile 14. Si unaelewa? Wale si walikuwa wamefukia pale miaka miili 14, lakini kuna space nyingine. So ilivyochimbwa ilivyochimbwa ilivyochimbwa, hata space zingine ambazo zilikuwa zinaonekana zipo sawa, ilikutwa miili mingi, ndio ile 33 ambayo niliwaambieni mwanzoni. Ikakutwa miili 25 ya watoto, ambapo katika watoto hawa kuna watoto ambao walikuwa wadogo sana, na nyingine ni hizi zinaitwa fetus, yani ni yule mtoto ambaye hata bado muda wake wa kuzaliwa ulikuwa bado, ni either mtu amezalishwa kabla ya muda wake au mtu yani ametolewa mimba or something. Sasa kile kiumbe ambacho bado hakijawa na uhai wake ulikutwa katika hiyo 25, alafu miili 8 ilikuwa ya watu wazima ambao walikutwa hapo. So hakuna anayeelewa nini kinaendelea, kila mtu yuko suspicious na kusema kwamba kwa nini gari ambalo lilipeleka ile miili liwe ni gari la serikali. Ina maana maybe serikali wanajua nini kinaendelea, lakini kikubwa ni wao wenyewe serikali hawajui, and they are still wanafanya uchunguzi wajue nani anafanya ile kitu na nani anahusika. Kwa nini miili mingi kama ile hiyo imezikwa tu hapo na iko unauthorized? Na wananchi nao wanataka kujua hiyo miili ni ya kwao, sio kwa maana unaweza ukapotezea, kumbe kuna ndugu yako ambaye unadhani tu hamjapigiana simu muda mrefu ndio yuko pale. So wananchi nao wanataka kujua miili hii ni ya kina nani, tujue kama kuna ndugu zetu hapa au sio ndugu zetu. So taarifa ndio hiyo, bado wanaendelea kufanya uchunguzi, haijulikani nini kimefanyika, kama ni ushirikina, kama ni ujambazi, kama ni ubakaji, nini kimesababisha ile miili kuwa pale haijulikani. Bila wale wakaka kuja kuenda kusema kituo cha polisi, sijui hali ingekuwaje. I don't know if hawa wakaka wako safe au they are not safe, and I hope wako safe because wao ndo wali reveal hii secret. Yeah, let me know what you think in the comments, na nitaendelea ku update as hii kesi inaendelea, tujue nani anahusika. Bye.
My people, yani waliua mpaka watoto 25 Kericho mass graves. We, yani watoto 25, watu wazima walikuwa 8, total 33. Na mara ya kwanza walikuwa wametuambia ni watu 14 peke yao. Mnapendanga kutubeba aje lakini. Anyway, sisi tunaomba hivi, kilio cha wale watoto kuwatendea unyama, yani msiwahi lala, msiwahi pata usingizi, because this is very bad. Hey, this regime will never see heaven, honestly, because this is kama kitu kama hii inatendeka under your watch. Anyway, aluta. Hey, watoto baraka.
Hizo habari nilifanya kupigiwa simu na marafiki zake, Mimi nilikuwa sijui chochote, maanake akituaga alituaga yuaenda kusherehekea Idi. Sasa wao wakanipigia wakaniuliza kama nina habari yoyote, maanake ilikuwa imerushwa Facebook, kuna msichana ameuawa na akarushwa huko senti 10. Yeye akiondoka aliniaga yuaenda kusherehekea sikukuu, na mimi nilibaki na mtoto wake, hakuenda naye. Ndio nikaenda nikajua kama ni yeye, ndio nikakuja huku mochari. Inauma sana, maanake alikuwa ni mtu na afya zake na alikuwa mjamzito, hakuwahi kosea mtu. Yauma sana. Asanteni.
Kama Nina mwanamke mjamzito ana kiumbe kwenye tumbo, leo hii wamlala, baada ya hapo wamuua. Kile kiumbe ndani ya tumbo pia kimekufa, kimekukosea nini kile kiumbe? Kwa hivyo sisi kama watetezi tunachokitaka ni haki.
Mpaka saa hii kile ambacho tumekiona ni kwamba Women Rep hakuna jambo lolote ambalo amelifanya kuhakikisha ya kwamba ana push for the perpetrators to be brought to book so that the family can get justice. Tuna viongozi ambao janga likitokea, the best thing watafanya is PR, come, cry with the families and leave. What we are saying and what we want, tunataka kuona action ikifanyika.
Twataka rais adeclare hii ni janga la kitaifa. Twataka Security Parliamentary Committee waje down watuelezee ni nini inafanyika hivi sasa. Hatuna imani na vyombo vya dola sasa hapa Mombasa. Mtoto wa kike ako endangered, kila kukicha watu wanabakwa, wanauawa, na hii yote wanaangalia serikali, wamenyamaza kimya, na mpaka wa leo hatujaona mtu yote ameshikwa.
Before hiyo incident itokee, Nina alikuja kutusalimia, akapiga story na sisi. Baada ya kuondoka hapo muda kama wa saa 2, the following day ndo tunapata hizo habari. Imetusikitisha sana. Mwanzo nataka tu kuuliza hili swali, wanaume mwataka nini? Hatujaelewa mpaka mida hii. Kila kukicha dhuluma kwa wanawake, kila kukicha dhuluma kwa watoto wa kike. Mwataka tuweke nafsi zetu wapi?
Kwa majina naitwa Eliza. Mimi ni mzazi wa Glorious. Na nilipoenda kumuona mtoto wangu saa hii wanamfanyia postmortem, huo mwili umekaa vibaya sana. Sasa nilikuwa naomba venye wanamfanyia postmortem waufanyie uchunguzi na mapema ili nijue ni nani amemfanyia hicho kitendo, kwa sababu huo mwili umekaa vibaya sana. Mpaka yani mimi venye nilivyo hivi natamani hata nimfuate huyo mtoto wangu mahali alipo. Nasikia uchungu mimi.
Mimi ndio babake mdogo wa Gloria. Hiyo taarifa tulipokea kwa masikitiko makubwa kwa kilichompata mtoto wetu. Kile tungeomba serikali ifate njia zinazofaa ili mtoto wetu aweze kupata haki yake. Hilo tu ndo familia tunaomba. Familia toka tumepata hili tatizo, tunaendelea na mipango. Tulikuwa tunangoja postmortem kwa hamu na tunashukuru imefanyika leo. So kuanzia hapo ndio tutajua cha kufanya sisi kama familia tuweze kusafirisha mwili kwenda Tanzania.
Constable Kenya